Taarifa mpya kutoka Simba baada ya klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha, imebainika kuwa katika makocha wanaofuatiliwa kwa ukaribu na vigogo wa Msimbazi, wengi wao ni wale waliowahi kuzungumza nao hapo awali kabla, lakini madili yao ya kutua unyamani hayakukamilika kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa makocha hao ni Msenegali Lamine Ndiaye ambaye kwa sasa ni kocha wa TP Mazembe, lakini kabla ya hapo aliwahi kuzinoa timu za Horoya ya Guinea, Al Hilal ya Sudani, Maghreb de Fes ya Morocco, Coton Sport ya Kameruni na timu ya taifa ya Senegal. Kocha huyo msimu huu amefikisha TP Mazembe hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ukiwa ni msimu wake wa kwanza. Kocha mwingine ambaye anapigiwa chapuo na vigogo wa Simba ni Mreno Alexandre Santos, kocha mkuu wa Petro de Luanda ya Angola ambayo msimu huu imetolewa katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa bara la Afrika. Kocha huyu pia aliwahi kuwindwa na Simba mwaka 2022 lakini dili lake halikukamilika. Yupo pia kocha mwingine Omar Naji Mwingereza mwenye asili ya Morocco ambaye alizidiwa kete na Benchikha kwani alikuwa kwenye rada za Simba wakati alipofukuzwa Oliveira Roberto ambaye anajulikana kama Robertinho. Kocha huyo aliwahi kuzifundisha timu kama za Raja Casablanca na Mauridi za Morocco. Kwa sasa yupo huru baada ya kuachana na Ittihad Tanger ya nchini humo. Hivi ndivyo ambavyo makocha ambao wanapigiwa chapuo na viongozi na vigogo mbalimbali wa klabu ya Simba baada ya kuachana na Benchikha, ambapo baada ya kuachana na Benchikha timu ya Simba iliweza kumpa Mgunda timu hiyo na ndiye ambaye anainoa kwa sasa timu hiyo na kuonyesha kuna unafuu tofauti na hapo nyuma ambapo alikuwa ananolewa na Benchikha ambaye mkataba wao ulivunjwa kwa pande zote mbili na kumfanya kuwa sasa huru na kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Na sasa klabu ya Simba inanolewa na Mgunda huku msaidizi wake akiwa ni Selemani Matola, ambao wote hao ni watu ambao wanaaminika sana kunako klabu ya Simba, hivyo na kuonyesha matumaini kibao kwa mashabiki na wachezaji wenyewe kuwa na morali ya kucheza, huku akidai basi kama ndio hivyo achiwe timu Mgunda. Lakini katika ladha hizo Mgunda hayumo kuwe kama ni kocha ambaye anahitajika, kwa kuwa Mgunda ndiye kocha anaaminika kwamba huwa anapokea timu ikiwa kocha amefanya vibaya au kocha ameondoka au kocha kafukuzwa, basi mikoba yote wanaachiwa Mgunda ili aweze kuendeleza pale alipoishia, na huwa anafanya vizuri zaidi.